Ni siku mbili kama sio siku tatu sasa, ni kwamba tunakutana na utofauti wa nauli, wenye vyombo vya moto wakidai kwamba mafuta yameongezeka, nauli ziwe juu. Sasa mimi kama abiria, inafika pointi tunakaa stendi muda mrefu, majukumu yetu yanakwama, wenye vyombo vya moto wakiwa wamegoma kwamba hawezi kuendelea kusafiri wakati vyombo mafuta hapo yapo juu na nauli zipo zimebaki pale pale. Sasa mimi kama abiria, oni langu ni kwamba kama kuna uwezekano serikali wakae mezani na watumiaji wa vyombo vya moto wabageni, ili tujue swala la nauli lisiwe geni kwetu tena. Lakini ninapotokea na jambo geni kwamba wenye vyombo vya moto wanataka shilingi 6,000, abiria mimi najua ni shilingi 5,000, magari hayasafiri. Sasa abiria mimi na shida, nataka kwenda kuna nasafirije? Sasa anayeumia anabaki kuwa ni mtumiaji wa mwisho wa abiria. Mimi ndo nayeumia kwa sababu mimi sina usafiri mwingine zaidi ya hizi daladala zinazotegemea na magari ya kila siku. Kwa hiyo serikali wakae mezani na watumiaji wa vyombo vya moto waongee, wafikie hatima. Kama mafuta yameenda juu, basi nauli zikae bayana tujue, ili sisi tusiendelee kuumia zaidi.
Ongezeko la nauli linatuathiri kwa sababu uchumi wenyewe kwanza umekuwa ni mgumu, pesa hazipatikani, hali imekuwa ni ngumu, lakini nauli inapoongezeka tunaumia kwa sababu unajikuta mambo mengine yanakwama.
Jina langu naitwa Ali Bernard Mbukwa, ni dereva Costa. Changamoto yetu sisi ya barabarani ni kuhusu ongezeko la mafuta, ndio changamoto ya sasa la mafuta, kwa sababu mpaka sasa naanza kugombana na abiria kulingana na changamoto za mafuta. Mimi ningeomba serikali kwamba angalau waweze kupunguza kodi ya mafuta, kwa sababu mafuta ndio kila kitu. Kwa sababu mafuta akishapanda bei, kama nguo ulikuwa unanunua shilingi 10,000 utanunua nguo shilingi 15,000. Sema yani kiujumla mafuta ndio kila kitu. Kwa hiyo mimi naomba serikali kama serikali waadjust swala la mafuta, wapunguze kabisa swala la mafuta.
Pengine.
Naitwa Mayeka Simon Mayeka, mkuu wa wilaya Chunya. Nitumie fursa hii kutoa agizo kwa vyombo vyote vya moto vinavyotoa huduma ya usafiri kwa wilaya Chunya. Kwanza, hatutambui mabadiliko ya nauli yaliyotangazwa kwa sababu ni mabadiliko yaliyotangazwa bila kufuata utaratibu. Isitoshe, kwanza hakuna ambaye amesaini kwamba ametoa bei hizo. Tunafahamu serikali inacho chombo cha LATRA kinachofanya kazi yake kwa ajili ya kuweka taratibu za nauli. Sasa tunashangaa, naambiwa, napewa taarifa kwamba nauli za magari ya Chunya zimepanda. Tunasitisha mara moja nauli hizo mpaka hapo tutakapoweza kukaa pamoja na watoa huduma za usafiri kwa maana ya gari zinazotoa huduma kwa kubeba abiria, tukubaliane kimsingi na wakiwepo na LATRA upandaji wa nauli unaozingatia taratibu. Hatuwezi kukubali watu kupandisha nauli kiholela bila kufuata utaratibu. Swala la nauli lina utaratibu wake na kupandisha kwake nauli kuna chombo ambacho kinasimamia utaratibu huo. Kwa hiyo ninatoa katazo, nauli ziendelee zile zile zilizokuwa zinatumika. Tukae mezani na LATRA tuone kama kuna sababu za msingi za kupandisha nauli hiyo. Najua kwa sasa watasema ni mafuta. Ni kweli tunatambua mafuta yamepanda, lakini hatuwezi kuliacha hili jambo kuwa mtu anapandisha anavyojisikia yeye, na wakati kuna chombo maalum kinachopaswa kufanya kazi hiyo. Tukifanya hivyo tunawaumiza wananchi bila sababu, na serikali haiwezi kukaa kuangalia mambo yanafanyika kiholela namna hii. Kwa hiyo upandishaji holela uliofanyika kwenye nauli za Chunya ninauzuia mpaka hapo tutakapokaa na vyombo na uongozi wa vyombo vinavyotoa huduma ya usafiri wa abiria, tukubaliane kimsingi na tuone hata ile formula, kanuni gani imetumika kupandisha nauli hizi. Sio hivi ilivyofanyika, watu wanakaa wanaweka mabango, nauli imepanda. Hii hatuwezi kukubali.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri Na kuwa na utulivu wa akili, lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.